A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr al-uquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama mada, anwani ya mada yetu leo hii inaitwa al-amrad as-sar'i, yani maradhi ya kifafa. Maradhi ya kifafa ni tatizo, na leo hii tutazungumzia hilo jambo la kifafa ambalo linawasumbua wengi sana katika jamii zetu. Ndugu zetu wamepatwa na kifafa na imekuwa ni hali ngumu sana ya kuweza kuwasaidia. Tunasema ya kwamba mtu aliyepatwa na kifafa anaweza kubaki kuduaa jinsi alivyo, tena akawa na duaa kwa sekunde kadhaa wakati anapokuwa amepatwa na kifafa, au utaweza kumkuta ni mtu yani anakuwa analia au kuanguka chini na kuweza kuzirahi. Huyu ndiye mtu wa kifafa namna alivyo, au kutupa mikono yake huku na kule katika hali za namna hiyo, au kutoa mapovu mdomoni na hata kusababisha kutokwa na mkojo au kutokwa na haja ndogo. Haya ni matatizo ya kifafa, au ni utambulisho wa kwanza na waanza nao wa kuelezea jambo hilo la kifafa. Haya yote hutokea wakati akiwa katika hali hiyo ya kifafa, yani hizo hali zinamtokelezea wakati anapokuwa katika kifafa chake, na baadaye ndipo fahamu zinaweza kumrejea, hali ya kuwa akiwa hatambui kilichotokea, na utamkuta kachoka kabisa kimwili mpaka kiakili. Huyu ndiye mtu wa kifafa. Na tatizo hili la kifafa limethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min hadithi Atai bin Abi Ribahi qal qala Ibn Abbas, yani katika hadithi ya Atai mtoto wa Abi Ribah, Ibn Ribah huyu anasema hivi, amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu anhuma, anasema ala urika imra min ahli aljanna. Atai anaambiwa na Ibn Abbas, asema hivi nisikuonyeshe mwanamke wa peponi? Qultu bala, nikasema kwa nini basi usinionyeshe? Yani huyu Ibn Abi Ribah anamwambia Ibn Abbas, anasema kwa nini basi usinionyeshe? Bali nionyeshe na mimi nimuone na nimjue mtu wa peponi ni yupi. Yani mtu kabashiriwa pepo na anaonekana ni mtu wa peponi, bado yuko hapa hapa duniani. Subhanallah ya salam. Ikisha qal Ibn Abbas akasema kumwambia Ibn Abi Ribahi, asema hadhihi almar'at as-sauda, huyu mwanamke mweusi huyu ni mtu wa peponi. Kisha akaelezea kuwa sababu ya kumfanya huyu mwanamke kuwa ni mtu wa peponi hali ya kuwa bado yupo hapa duniani. Akamwambia Atati nabiyan sallallahu alayhi wasallam, huyu mwanamke alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, huyu mama akasema kumwambia Bwana Mtume, akasema hivi: inni asra, mimi ninaanguka kifafa wa inni atakashaf, na ninapokuwa nimedondoka kifafa na nabakia mtupu nikiwa sina nguo. Fad'u Allah li, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ili tatizo liweze kuniondoka. Faqal, Bwana Mtume akamjibu yule mama akamwambia hivi: in shi'ti sabarti walakil janna, ukiona kama inakupendeza dada yangu au mamangu, basi endelea na subra na malipo yako iwe ni pepo. Wa in shi'ti da'utu Allah lak an yuafiki, na kama ukipenda ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuponye maradhi yako. Sasa huyu mama akatafakari ya kwamba kama nitaendelea kuwa na maradhi haya ya kifafa, maana yake malipo yangu mimi ni peponi moja kwa moja, na kama nikiombewa dua yaniondoke, maana yake hii ofa ya kwenda peponi takuwa sinayo. Yule mama alichokiona akasema asbir, basi mimi naendelea kusubiria kuendelea kuwa na ugonjwa huu wa kifafa, wala hata usiniombee tena kwamba ugonjwa huu niondoke, bali niache tu hivi ili mradi na mimi nipate huo mserereko wa kuingia peponi, kwa sababu tu umeshanibashiria we Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, kisha akasema hivi, fa inni atakashaf, lakini Mtume, mimi ninapopatwa na hiyo hali ya kifafa nakuwa nabakia mtupu. Fad'a Allah an la atakashaf, niombee kwa Mwenyezi Mungu nisije nikakaa mtupu wakati kifafa kinaponikamata. Fadaa laha, Bwana Mtume akamwombea kwa Mwenyezi Mungu kifafa kile kinapokuja, basi ule mama asikae mtupu. Haya ni maneno ndugu zanguni yenye ushahidi tosha kabisa wa namna gani kifafa kilivyokuwa ni hatari sana katika afya na miili ya wanadamu. Lakini pia haya ni maneno toshelezi kabisa yanaonyesha namna gani kifafa kinaweza kikatibika. Na sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumejiandaa vyema kukutibia au kumtibia ndugu yetu yoyote anasumbuliwa na kifafa kwa ruqya maalum, lakini sambamba na dawa maalum kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na tatizo hilo likaweza kumtoka kabisa mgonjwa wetu. Kwa hiyo, na ndio maana leo hii nikaamua nikuleteeni dawa yetu hii. Hii inaitwa kifafa. Popote pale ulipo waweza kunipa oda yako sasa nikakufikishia. Niambie tu Shekh Khamisi Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya kifafa. Pengine dada yako ndio anasumbuliwa hivyo, pengine shangazi yetu, mama yetu ndio mwenye tatizo hilo, basi wewe niambie, mimi nitakufikishia huko ulipo, nitakupatia dawa hii ya kifafa. Tena tutakupatia kwa kiwango cha dozi nzima ya dawa yetu hii, sambamba na ruqya maalum ambayo itakaweza kufanywa kwa ajili ya kuweza kuondoshea shida zako hizo zinazokusumbua za maradhi ya kifafa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha nia ya kumfanyia dua mama ambaye anasumbuliwa na kifafa, lakini pia akaweza kumfanyia dua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba yule anapopatwa na kifafa asije akaweza kukaa mtupu katika hali za namna hiyo. Sasa baada ya kuona hivyo, tutambue kifafa ni nini. Mtu anaweza akawa anajiuliza kifafa, kwani kifafa ni nini? Iko katika hali za namna hiyo. Tunasema kifafa humtokea mtu baada ya kupatikana hitilafu kwenye ubongo wa mwanadamu huyo, na hitilafu hizo ziko kama ifuatavyo, ambapo mikusanyiko ya seli za ubongo zinapopatwa na hitilafu, hivyo seli hizo hutoa ishara na maelekezo yasiyokuwa sahihi kwa mwanadamu huyo. Kwa hiyo akili yake huyu mwanadamu ikawa inaelewa tofauti, yani ndivyo sivyo ya kile ambacho kinachotakiwa. Hivyo ubongo kushindwa kupata mawasiliano, hivyo kushindwa kupata hisia, mawazo na utendaji wa kivitendo pia. Na hapo ndipo viungo vya mwili hukosa mawasiliano na ndipo hutokea tatizo hili la kifafa kwa ujumla wake. Hiyo ndiyo inaitwa kifafa. Lakini basi, namna gani utamtambua mtu anayesumbuliwa na kifafa? Au namna gani wewe utajitambua kwamba unasumbuliwa na kifafa? Tunasema kwa sababu kifafa hutokea baada ya hitilafu katika utendaji kazi wa ubongo, basi hivyo kuathiri kazi zote zinazotendwa na ubongo. Miongoni mwa dalili za kifafa ni kama hizi zifuatazo. Kwanza tunasema kuchanganyikiwa kwa muda, yaani huyu mgonjwa atakuwa na tabia ya kuchanganyikiwa kwa muda fulani. Ama dalili ya pili tunasema ni kumuona mtu akiwa kadua, yaani yule ambaye ndiye mwenye muhanga wa kifafa utamkuta akiwa kadua kwa dakika kadhaa katika hali za namna hiyo. Ukiziona hizo dalili, tambua hizo ni dalili za kifafa. Ama dalili ya tatu tunasema ni kupoteza fahamu, yaani mtu huyu atakuwa na tatizo la kupoteza fahamu mara kwa mara. Ukiona hiyo hali, tambua ni dalili inayomtambulisha ya kwamba anasumbuliwa na maradhi ya kifafa. Lakini pia kupotea athari za kiakili kama kupatwa na woga, hofu na wasiwasi. Zote hizi ni dalili ambazo zinazoweza kumtambulisha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na kifafa. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi nipo nchi za nje, sasa tunaweza kusaidika vipi? Nikwambie kwamba unaweza kusaidika na unaweza kutibika kwa sababu dunia hivi sasa imekuwa kama kijiji. Wewe tu cha msingi nipe oda yako sasa, na mimi nikufikishie hii dawa yetu inaitwa kifafa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kumbuka kuwa dalili za kifafa, dalili za kumtambua na au kujitambua kuwa una kifafa hutofautiana kulingana na aina ya kifafa husika, kama kifafa cha kichawi, kifafa cha mashetani, kifafa cha kisayansi, katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna msaada wa kwanza wa kumsaidia mtu ambaye aliyepatwa na kifafa. Msaada wa kwanza ni upi? Kwa ninyi ambao bado hamjaweza kubahatika kuipata dawa yetu hii ya kifafa na bado ndugu yetu anasumbuliwa na kifafa, sasa kwa sababu bado hamjaipata, bado kifafa kinaendelea kumsumbua ndugu yetu, ni namna gani unaweza kumsaidia? Fuata utaratibu huu wa kuweza kumsaidia wakati huo mnapanga prosesi za kuja kuipata dawa yetu na kupata ruqya maalum kwa ajili ya kumtibia mgonjwa wetu. Tunasema ukimwona mtu ambaye aliyepatwa na maradhi ya kifafa kwa dalili kama tulivyokwisha kuzieleza hapo awali au hapo nyuma, kama kupoteza fahamu, kutupa mikono yake huku na kule, kutokwa na povu mdomoni, kukamaa kwa mwili, kung'ata ulimi wake na mambo mengine kadha wa kadha ambayo huwa yanamtokea mtu mwenye kifafa. Basi wewe ambaye upo jirani naye, chukua hatua hizi za kwanza kabisa za kumsaidia. Cha kwanza, mgeuze mgonjwa alalie ubavu. Mgonjwa kwanza anatakiwa alalie ubavu. Kwa hiyo kama amelalia mgongo, mlaze akiwa amelalia ubavu. Lakini hatua ya pili, weka kitu laini chini ya kichwa chake katika hali ya namna hiyo, kwa sababu hiyo itamsaidia pia hata katika ile kujitupatupa, kichwa chake kisiweze kaenda kupiga sehemu ngumu na hatimaye akapata athari. Lakini pia legeza vitu ambavyo vilivyokaza katika mwili wake. Kwa mfano mkanda, kajifunga mkanda sana, ukajifunga kitambaa sana katika mwili wake, kama vile nguo na mambo mengine, jaribu kuvilegeza ili apate kurelax katika hali za namna hiyo. Lakini pia eneo lile alilopo mgonjwa liache kuwa wazi, liache kuwa liwe wazi, kwa maana kwamba msije mkafunga milango eti kwa sababu naogopa watu wa nje au wapita njia wakisikia zile purukushani wakaja kumwangalia. Hapana, wacha mlango wazi ili aendelee kupata hewa katika kiwango kinachotakiwa. Lakini msaada wako wa tano Wa sita tunasema ondoa vitu vyenye ncha kali sehemu hiyo ambapo alipo yule mgonjwa, kama visu, nyembe, machupa chupa haya na nini, yaondoshe. Lakini pia hatua ya saba nasema usimwache mgonjwa akiwa peke yake. Sio kwamba amepatwa mgonjwa na tatizo lile la kifafa basi ninyi mkakimbia huko mkamwacha peke yake. Hilo ni tatizo pia. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe ni msaada wa kwanza kwa mgonjwa wetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sambamba wakati huo mkiendelea kusubiria namna gani ya kuweza kuipata dawa yetu hii inaitwa kifafa. Wakati mnaendelea kumhudumia na wakati matatizo haya yakiendelea kumtokea huyu mama yetu au dada yetu, kaka yetu, jitahidi naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya kifafa, nitakufikishia huko ulipo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, sambamba na ruqya maalum ambayo tutakaweza kuifanya, ambayo dawa yetu itakufikia kwa mujibu wa dozi nzima, yani inayotakiwa. Yani chupa hii ina wenza wake pia ambao wataenda kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kumtibia mgonjwa wetu kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nimeileta mada hii nikijua kwamba dawa yangu hii ni bora zaidi na ina vitu muhimu sana. Kwa mfano, ndani ya dawa yetu hii ya kwenda kutibia kifafa kuna mmea unaitwa khashishatul qalbi, iko hum, lakini pia kuna dawa inaitwa burdaqush, mmea huo unapatikana ndani ya dawa yetu hii. Mmea wa tatu ni hashishatul malak, hashishatul malak iko hum, lakini pia kuna mmea wa tano, kuna babunj iko katika mchanganyo wa dawa yetu hii. Lakini kuna mmea wa kazbara unapatikana ndani ya mchanganyo wa dawa yetu hii, na mmea wa sita ni zanjabila, nayo inapatikana katika mmea wetu huu. Sasa hii dawa kwa ujumla wake, kwa mujibu wa wataalamu, ina vitu ambavyo vinavyoweza kuwa vinavyoenda kuifanya iwe dawa halisi kabisa na kutibia tatizo likaisha. Na vitu hivyo ni kama hivi vifuatavyo. Kwanza kuna carbohydrates kwa gramu 3.63 inapatikana humu, lakini kuna protini gramu 2.1 zipo humu, lakini kuna vitamin A kwa asilimia 134. Vitamin C hizo zinapatikana hapa ili kwenda kufanya ubongo ukae sawa. Lakini pia kuna calcium kwa asilimia 6 ambayo ni kitu kinachohitajika pia. Lakini pia kuna madini chuma ambayo yanahitajika pia. Madini ya magnesium ambayo ni kwa asilimia 6 nayo yanapatikana ndani ya dawa yetu hii. Kitendo ambacho hivi vyote vilivyoko humu ndivyo vinaifanya dawa yangu ionekane kuwa ni bora zaidi kwa kiwango ambacho kilichomo kinaweza kwenda kumtibia mtu mwenye tatizo la ubongo au mwenye tatizo la kifafa kwa ujumla wake, na kumwacha mtu akiwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah, ikhwan, ndugu zangu, sasa nikukaribishe popote pale ulipo, upo hapa Tanzania, upo East Africa, upo South Africa, upo Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini huko, upo bara Ulaya, bara Asia na kwingine kokote, tutaweza kukufikishia. Ni dawa ambayo haina madhara, haina kemikali, yani ni ghairu kimiaia, yani haina kemikali za aina yoyote. Zinaweza kumtibia mgonjwa na akapona na akarudia katika afya yake iliyokuwa nzuri, sambamba na dua tutakazoweza kumfanyia inshallah. Nikutakie kila la kheri, niseme dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.